Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haleluya. Lakini huyu mtu miaka 38 hawezi kusimama, hawezi kutembea, amelala chini. Jambo la kushangaza, hajakata tamaa. Amen. Hajakata tamaa, akingoja uponyaji wake. Kilichokosekana kwake ni mtu wa kumsaidia, ni mtu wa kumshika mkono, ni mtu wa kumsaidia kumsogeza pale kwenye sehemu ya uponyaji wake. Haleluya. Kumsogeza pale kwenye sehemu ya uponyaji wake. Alichokikosa ndio hicho. Lakini kwa sababu alikuwa mtu wa kusubiri sana. Unajua kumgoja Bwana kuna faida, na kuwa na imani ya kwamba sawa sahi niko na shida, ila imani yangu ni kwamba mimi nitapona. Sijui saa, sijui siku, sijui ni lini, sijui mwaka gani, sijui ni sekunde ipi, ni dakika gani, lakini ninachojua kuna siku nitakuwa mzima. Haleluya. Ninachojua kuna siku hii shida na taabu nitaachana nayo kwa maisha yangu. Amen. Haleluya. Yule mtu miaka 38 amejiweka karibu na lile birika, anasubiri maji yatibuliwe ili yeye ashuke. Malaika wa Mungu akishuka kwenye lile birika, maji yametibuliwa. Yeye akiwa anataka kwenda, mtu mwingine anamwahi mwenye nguvu, mtu mwingine anamwahi mwenye nguvu, mtu mwingine anamtangulia, mwingine anamtangulia. Hasa amekaa hapo muda wa miaka 38 hawezi. Ila siku moja, siku moja, siku moja Yesu akapita pale, akamuona yule mgonjwa. Alipomuona yule mgonjwa akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa hajasema nataka kuwa mzima, akasema Bwana, akajielezea vile anavyohitaji ule uzima, vile alivyousubiri ule uponyaji, vile alivyongoja ile neema ya kuwa mzima, vile alivyokuwa na uhitaji wa uzima wa afya yake, vile alivyokuwa na imani ya kwamba siku moja anaweza kuwa mzima. Yule mgonjwa akamwambia Yesu, nataka kuwa mzima. Hapana, alimwelezea namna ule uzima aliungoja kwa muda gani. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, kwamba uzima nautaka, lakini sina wa kunipeleka mahali nipate uzima, sina wa kunishika mkono. Bwana, sina wa kunishika mkono maji yanapotibuliwa. Ila wakati ninapokuja mimi, kwamba kuna muda yakitibuliwa najikongoja kidogo niweze kwenda, lakini wakati ninapoenda ananitangulia mtu mwingine tena, yeye anaenda mbele yangu. Kwa hiyo nimesubiri muda mrefu mimi kupokea uzima, lakini haikuwezekana. Nimengoja muda mrefu. Yesu aliposikia tu hayo akamwambia, jitwike godoro lako uende, jitwike godoro lako uende. Haleluya! Kuna faida ya kusubiri muujiza wako. Kuna faida katika uvumilivu. Haleluya. Hebu pima kiwango Chako cha uvumilivu katika kusubiri muujiza wako. Pima kiwango chako cha uvumilivu katika kusubiri muujiza wako. Inatakiwa ndani yako ujue kwamba mimi nitajenga, sijui ni mwaka gani, sijui ni lini, ila nitajenga, nitaenda kwenye nyumba yangu, nitajenga, nitaenda kwenye nyumba yangu. Amini hilo kwamba mimi nitakuwa na huduma, sijui ni mwaka gani, sijui ni siku gani, lakini nitakuwa nayo. Amini hilo, itakusaidia. Haleluya, haleluya. Kwa nini Yesu apite pale mahali ambapo yule mgonjwa amekaa miaka 38? Alipita pale kwa kuongozwa kwamba kuna mtu amekusubiri sana, kuna mtu amekungoja sana. Kinachotafutwa ni imani, imani yenye uvumilivu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Imani yenye uvumilivu ndani yake. Hata katika familia, hata katika ndoa, inahitajika imani yenye uvumilivu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako fulani wamependeza, wako vizuri, wameshona sare. Wakwako hawana sare na wanakuambia sisi tutashona lini? Lakini imani yenye uvumilivu ndani yake unasema nyie mtashona tu, ya kwenu kesho mtashona tu, ya kwenu kesho kutwa mtashona tu, sikukuu ijayo na nyie mtashona sare. Imani yenye uvumilivu ndani yake. Haleluya, haleluya. Si kila changamoto utakalopata kwenye maisha yako upate watu wa kukutia moyo, upate watu wa kukushika mkono. Hapana. Kuna changamoto zingine watu watakukimbia, watakuacha hapo hapo, lakini Bwana atakuja, atakunyanyua, atakutoa kwenye hilo changamoto. Kwa sababu hata wale wagonjwa waliokuwa wamemtangulia, wale watu wengine waliokuwa wamemtangulia kwenye ile birika wakati maji yanapotibuliwa, habari zao hazikuandikwa. Kwani zimeandikwa? Hazikuandikwa. Lakini yeye kwa sababu alisubiri, alipitwa sana na hana mtu wa kumshika mkono, habari zake ikaandikwa na akakutana na Kristo, akaambiwa chukua godoro lako uende, maana umeteseka, sasa inatosha. Umesubiri, sasa inatosha. Ulichokisubiri kwa muda mrefu sasa umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna muda uwe na uone ndani ya moyo wa imani yako ya ndani ione tofauti na wengine wanavyoona, ione tofauti na wengine wanavyokuzania, ione tofauti na vile wengine wanavyokuona. Imani yako ya ndani. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kila mmoja aliyeko hapa, Mungu akupe neema uanze kujiona tofauti na vile wengine wanavyokuona, uanze kujizania tofauti na wengine wanavyokuzania. Maana hali yako ya sasa hivi ya maisha haiwezi kuwa matokeo ya kesho. Hali yako ya sasa hivi ya maisha, hata kama ni ngumu ngumu sana au ni mgonjwa mgonjwa sana, sio sababu ya kesho utakuwa mgonjwa. Hapana. Hali yako ya sasa hivi, hata kama unapitia hali gani, ione kwamba uzima, kesho kuna uzima, kesho kuna mafanikio, kesho kuna muujiza wangu, kesho kuna kilicho kikubwa zaidi kwa ajili yangu, kesho kuna neema yangu, kesho kuna baraka zangu, kesho kuna kubarikiwa kwangu, kesho, kesho. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye kwenye Biblia alikuwa anajiona yeye namna anavyojiona si sawa na wengine wanavyomuona. Wengine wanamuona yeye ni mtenda dhambi, wengine wanamuona yeye hafai, wengine wanamuona yeye ana laana. Huyo mtu alikuwa anaitwa Ayubu, lakini Ayubu anasema ya kwamba, anasema pamoja na kwamba ijapo ngozi yangu imekaa katika hali ya kuharibika hivi, Lakini pasipokuwa na mwili mimi nitamuona Bwana, roho yangu itamuona Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hajapata mtu wa kumtia moyo. Hata mke wake alimwambia Ayubu, mtukane huyo Mungu ufe. Ayubu akasema, wewe ni mwanamke mpumbavu kwa wanawake wote. Huyu Mungu tukiwa na kitu tusimtukane, akuwe wa kwetu. Tukiwa hatuna kitu tumtukane. Akasema hapana, bado nitabaki na Mungu. Maana wao wanamwona Ayubu ni mgonjwa, lakini ndani yake Ayubu anasema mwisho wangu sitaendelea kuwa mgonjwa, mwisho wangu mimi nitakuwa mzima na nitamiliki zaidi ya vile nilivyokuwa navyo. Haleluya. Ayubu hakuwa mjinga, alikuwa anajua anachoking'ang'ana. Jua kung'ang'ana. Alikuwa anajua kwa nini anatunza uaminifu wake yeye na Mungu. Alikuwa anajua kwa nini anatunza uaminifu wake yeye na Mungu. Alikuwa anajua. Anajua kwamba pamoja na kwamba nimepoteza na kukosa kila kitu, afya imepigwa, uchumi, kila kitu imeisha, watoto wamekufa, hakuna kitu amebakiwa nayo, hana furaha yoyote kwa maisha yake. Lakini akasema nimebaki na Mungu. Akang'ang'ana kuwa karibu na Mungu, maana anajua kabisa Mungu atampa matokeo mazuri, hajawahi kumuacha wala kumtupa. Akasimama pamoja naye, akawa pamoja na yeye, akasimama pamoja naye. Imani yake ikawa inaona tofauti na vile wengine wanavyomuona. Imani yako kuanzia sasa, imani yako ndani yako uanze kujizania tofauti na wengine wanavyokuzania. Mtu akija kukutembelea hospitalini akasema huyu ni wa leo wa kesho, mwambie mimi wa leo wa kesho ni kwamba natoka hospitalini nakutana we kwa kijiwe ya kahawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu akikukuta mali hali yako ni wasema, fulani amefilisika, ameanguka. Sema nimeteleza, sijaanguka, mimi nasimama, mwendo ni ule ule. Mwendo ni ule. Sema mwendo ni ule ule. Haleluya, haleluya. Mtu akikuona uko na hali mbaya, umemwambia sasa inapitia 1 2 3, anasema kuisha habari yake. Huyu hainuki tena, huyu hasimami tena, huyu hainuki tena, habari yake imeisha. Unasema haina shida, yeye anasema habari yangu imeisha, lakini ajua ya kwamba habari yangu ndio kwanza inaandikwa. Yaani ndio tumeanza ukurasa moja. Haleluya. Ndio tuko mwanzo, bado hatujafika ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ujizanie tofauti na vile watu wanavyokuzania. Watu wengi wanaumizwa na maneno ya wengine, maana wengine wanatoa maoni yao sawasawa na vile wanavyokuzania ndani, wanavyokuona, wanavyokuzania. Fulani kaharibika, fulani ana sifa mbaya, fulani yuko hivi, fulani sasa hivi yuko hivi. Hayo ni maoni yake, yasikuvuruge akili. Lakini wewe ndani yako uone kwamba mimi sio wa hivyo. Subiri tu muda ufike, utanijua vizuri mimi ni nani. Wakati ufike utafahamu vizuri mimi ni nani. Wakati ufike utafahamu vizuri familia yangu ikoje. Wakati ufike utafahamu vizuri sisi tupoje. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu, tuko pamoja. Maana Mungu ndiye anabadilisha matokeo. Mungu ndiye anageuza vitu vingi. Mungu ndiye anabadilisha matokeo na anaenda kinyume na vile watu walivyokuzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapatie watu muda kwamba subiri muda ufike, subiri muda ufike. Haleluya, amen. Ukianza pika chakula, mtu akipita jikoni akaonja chakula, Kama bado kibichi, hawezi kujua utamu wa hiyo chakula. Asubiri, avumilie hicho chakula kifike mezani, kimewekwa viungo vyote, kimetiwa chumvi, kifike mezani, ndio atajua utamu wa hiyo chakula, ndio atathibitisha unajua kupika au haujui. Haleluya! Maana kujua kupika na kutokujua hauthibitishwi kwa mtu kwenda kuonja chakula kibichi. Haleluya! Anza kujiona tofauti na wengine wanavyokuona. Kama wengine wanakuona, yule ako na ugonjwa fulani. Hapana, wewe kesho ni mzima, wewe leo ni mzima. Yeye tu alijua uko na hiyo shida, lakini kesho yako wewe ni mtu mzima. Wewe ni uko na afya njema, wewe uko huru kabisa. Amen, haleluya. Imani inayoleta matokeo inaweza kuleta mapinduzi kwenye vitu vingi sana. Inaweza kuleta mageuzi kwenye vitu vingi sana. Imani ni kitu kikubwa sana. Wakati watu wanapoona wewe ni wakufa, wewe ona wewe ni mzima. Wakati wanapoona wewe ni mtu wa kufa, wewe ona wewe ni mtu wa kupona. Haleluya. Ndio maana kuna neno linasema kwamba sintakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Wakati mwingine anasema yule amefilisika kabisa, habari yake ya uchumi imeisha, tumempoteza kwenye huu mji. Mji hauko mmoja. Wakikupoteza kwenye mji wa Arusha, nenda Moshi mjini, biashara itakubali. Moshi mjini wakikusumbua, nenda Dar es Salaam Kariakoo, biashara itakukubali. Wakikusumbua Kariakoo, nenda Mombasa, itakukubali. Mombasa wakikusumbua, enda Nairobi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hadi siku Yesu anarudi, biashara imekukubali. Lakini ukiwa mtu mwepesi wa kukata tamaa, kitu kidogo tu, maneno kidogo tu, umesemwa kidogo tu, unatoka hata na jasho. Kwa nini waniseme? Kwa nini iko hivi na hivi? Kwa nini nitetereke? Lazima utikiswe ili watu wajue uko imara au uko legevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yule mtu miaka 38 amelala hapo anasubiri uponyaji, na Mungu akamwelekeza Kristo apite pale kwamba kuna mtu amengoja uponyaji miaka 38. Yesu akamwambia, wewe unataka kuwa mzima? Akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunishika mkono. Tena uliteseka kwa maisha yako, haukuwa na mtu wa kukushika mkono. Sasa leo Mungu amenituma kwa ajili yako kukushika mkono ili ufike kwenye hatima yako. Kukushika mkono ili ufike kwenye hatima yako. Kukushika mkono ili maisha yako yasimame yakiimarika. Kukushika mkono ili waliokucheka, haleluya, ili wale waliokucheka kwamba habari yako imeisha, wale wale washuhudie ya kwamba habari yako ndio imeanza kuandikwa, ndio wameanza kuiandika, ndio kitabu kimeanza kufunguliwa ukurasa wa kwanza kwa ajili ya maisha yako, habari ya mafanikio, habari ya kuinuka. Kuna watu wako hapa wanapitia mapito mazito. Mimi ninakwambia hayo mapito yatakuwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Unapitia mazito, hayo mazito yatakuja kuwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Hicho unachopitia kitakuja kuwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Ukweli ndio huu nakwambia. Haleluya. Haleluya. Amen. Hicho unachopitia kitakuja kuwa ushuhuda. Mapito unayopitia yatakuja kuwa ushuhuda, kwamba kuna wakati nilipita, lakini Bwana aliniokoa, alisimama na mimi. Siku moja wakati tunasoma, kuna mwanafunzi wa kidato cha sita Sasa tulikuwa tumekusanyika wanafunzi wote wakati huo sasa, na mitihani imepita. Ilikuwa ni mitihani ya ile ya kumalizia malizia ya kidato cha sita, bado mtihani wa taifa. Hasa wanafunzi walifeli, wengine wakafaulu. Sasa yule binti, kuna binti moja alipata division 0. Sasa kuna wakati kwenye kipindi tulikuwa tunashuhudia, kwa ni wakati wa kushuhudia, yeye akatoka pale mbele akasema ya kwamba namshukuru Mungu maana amenisaidia niliposoma. Sasa niko na miaka naelekea mwaka wa pili kwa hii shule, lakini amenipigania, amenipa uzima na nimefanya mtihani na nimepata division 0. Namshukuru Mungu. Wengine wakapesa. Ule mtihani ulikuwa kama mtihani wa moko. Wengine wakabeza wakasema, sasa anatuambia nini? Amefeli na anashuhudia, amepata 0 na anashuhudia. Lakini mtihani mmoja umebaki wa taifa, mmoja umebaki wa national. Kilichotokea ni nini? Wenye mtihani wa taifa, yule binti peke yake ndio alipata division 2, na yeye ndio alikuwa wa kwanza, aliongoza na hakuna mwenye amemkaribia. Wengine waliofuata walifuata division 3. Sasa wanashangaza, yule aliyepata 0 kwa nini amepata tena 2? Kwa sababu alimshukuru Mungu kwa kile alichopata. Alijua kabisa hii 0 itakuja kuwa ushuhuda. Sasa yeye akashuhudia ili watu waweke kumbukumbu kwamba moku nilipata 0, lakini national nikaja kupata division 2 ya kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako beba imani ambayo inazidi namna watu wanavyokuona, imani yenye kuleta matokeo na yenye kubadilisha mambo. Mtu mwingine akianguka kwa maisha anabaki pale pale akihuzunika, akiombaomba watu, oh, unajua mimi nimegonjeka, hebu nisaidie. Oh, unajua mimi nilifilisiwa, hebu nisaidie. Unajua uchumi wangu umeshuka, unajua hali yangu saini mbaya, hebu nisaidie. Unaendelea kupalilia ile hali mbaya, unaendelea kuiotesa, yani unaendelea kuiwekea mizizi. Kataa hiyo hali. Haleluya. Usipendage kutangaza habari ya kuanguka kwako. Wewe sema, walioniona nimeanguka, sasa pambana, pambana ili waone umesimama. Pambana, pambana ili waone umesimama, ili ile habari ya kuanguka kwako iweze kufutika. Sio wewe mwenyewe unatangaza kuanguka kwako. Oh, unajua nilikuwa nafanya biashara nikapitia 1 2 3 nikafilisika. Sio ushuhuda unaojenga. Oh, unajua sahihi. Kuelezea matatizo yako kwa watu wengi sio sababu ya kusaidika. Ni watu wanasikiliza tu, watakusema kwa mabaya, watatangaza mabaya. Lakini ninachokuambia, elezea mambo yako Mungu, lakini kwa uso ya watu onekana kwamba wewe hujaanguka, wewe hujafilisika, wewe hujagonjeka, wewe hujapata shida yoyote. Hata Biblia imetuambia tunapofunga tusisimame tukikausha midomo watu wajue ati tuko kwa mfungo. Hapana. Alisema ukifunga paka uso wako mafuta ionekane kwa mtu mwingine hujafunga. Useme niko kwenye mfungo wa siku 7, niko kwenye mfungo wa siku 12, niko kwenye mfungo wa siku 40. Wewe Unapofunga, Biblia imesema paka uso wako mafuta ili hata mwingine asijue uko umefunga. Kwa sababu gani? Wewe unatakiwa mtu asione udhaifu wako, maana unapofunga mwili utasofika, mwili utakuwa dhaifu. Sasa hakuna mwingine kujua udhaifu wako. Kiufunuo tunaambiwa kwamba mtu mwingine asijue udhaifu wako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unahitaji kufanikiwa, acha hii kitu kwa maisha yako. Usipende kutangaza shida. Tangaza mafanikio yako. Tangaza mazuri yako. Oh, wataniona niko na masifa sana, wakuone uko na masifa. Wafikishie habari zako. Kwani Yesu aliwaambiaje wanafunzi wa Yohana? Nendeni mukamwambie Yohana mulioyaona na kuyasikia, kwamba anajua wameona, anajua wamesikia, kwamba viwete wanapona, vipofu wanaona, waliofungwa wanafunguliwa, wagonjwa wanaponywa. Mukamwambie Yohana mulioyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Anza ndani ya nafsi yako kukataa hali mbaya. Mtu usipende sana kutangaza hali mbaya ya maisha yako. Unajua mimi mwanaume amenisumbua. Unajua saa hii ndoa imenisumbua. Unajua saa hii kazi imenisumbua, bosi amenisumbua kwa kazi. Unajua sasa hivi shida imenisumbua. Unajua saa hii siongeleshani na mama mzazi. Unajua saa hii nimefanyiwa hivi. Unajua saa hii wewe kila siku ni mtu wa kulalamika, umeonewa, yani kila siku ni shida, ni matatizo, ni shida, ni matatizo. Tutakuja kuogopa kupokea simu yako. Kuna siku tujue wewe ni mzima, kuna siku tujue kuna mazuri yanatokaga kwako, kwamba leo nimeenda mahali, nimepata kibali kwa bosi, nimechaguliwa miongoni mwa wafanyakazi 300 400, nimechaguliwa mimi na nimezawadiwa, nimechaguliwa mimi na nimepandishwa cheo, nimechaguliwa mimi, nimewekwa kwenye idara fulani. Tangaza hayo, tunataka kusikia hayo. Haleluya. Kuna mtu mwingine ili watu wajue ati yeye hana pesa, kila anayemwambia anasema hali yangu ni mbaya, mimi sina pesa, sina, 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 na utaitwa sina. Haleluya, haleluya. Kama hauna, hawezi msaidia mtu, mwambie kwa sasa hivi sina uwezo wa kukusaidia, maana ipo nje na bajeti yangu, ipo nje na ratiba zangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina uwezo wa kukusaidia. Sio unajua sina tabia, sina hata unga ndani, sina hata hichi. Wewe achana, unavyotangaza hivyo kuna roho unapanda ndani yako. Maana hata yule mgonjwa wa miaka 38, ile godoro angeenda jilazia nyumbani kwake, angekutana na Yesu wapi? Ameenda jilazia karibu na ile birika la Siloamu. Kwa sababu gani? Anahitaji uzima na uponyaji. Amepakaribia mahali pa uponyaji wake. Sasa na uponyaji ukamkuta mahali pale ambapo pa uponyaji, mahali pale alipokaa. Ana nia, ana kusudi, ana imani. Ndio maana aliambia wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu wa kunishika mkono. Angetokea wa kunishika mkono, ningeshakuwa mzima, ningeshakuwa mzima siku nyingi. Kuna mtu anaona ili asiombwe tu, ili asikopwe tu. Mimi sina, mimi hali yangu ni mbaya, mimi hali yangu ni mbaya. Itakuwa mbaya kweli. Unapalilia hiyo roho ndani yako, itakuwa mbaya hata kama sio mbaya. Ambia mtu sai sina uwezo wa kukusaidia. Usijieleze, asijue mtu uko kwa situation gani kwa muda huo, upo kwa hali nzuri ya uchumi au uko kwa hali mbaya ya uchumi. Imani inayoleta matokeo. Maana ukisema hali yangu ni mbaya, baada ya muda mchache ikiwa nzuri utamwita kwamba imekuwa nzuri. Usiwaambie wengine ati imekuwa mbaya. Hapana, lazima ujifunze kusema hali yangu ni nzuri. Hali yangu Ni nzuri. Lazima ujue kutangaza baraka. Ndio maana tumeambiwa hata tukifunga tupake nyuso zetu mafuta ili watu watuone tumependeza na kung'aa. Lakini huku mwili umesofika, njaa inauma, unapepesuka, lakini bado uso umeng'aa. Uso umeng'aa, bado unasemesana na Bwana, mwili umesofika. Na Bwana hahitaji mtu mwingine aone mwili wako umesofika. Kwa namna nyingine ni kwamba ukiwa na taabu kwa maisha yako, vumiliana na hiyo taabu. Omba Mungu kwa ile taabu, lakini jihadhari mwingine asijue. Jihadhari mwingine asijue. Unaweza patia, yaani hata umelala tu kidogo kidogo tu, umeona kidogo kwamba hiyo siku labda umelala upande moja vibaya, labda nini, yaani jirani anakuja amebisha hodi, wanasema huu, yaani shingo inanimaliza kweli, yaani nimeamka leo. Yaani kumbe sasa unampatia ushindi. Kama usiku alikurukia rukia kwa mgongo na akakulimisha, kama usiku ulikuwa unajadiliwa kwenye vikao vyao na anataka kujua ile silaha walituma imefanya kazi, yale maroho walikutumia yamefanya kazi. Wamesema tunawatuma, wamekutumia mapepo yao majini yao kwamba wakunyonge nyonge usiku, wakupindishe pindishe shingo, wakurukie rukia kwa mgongo. Alafu asubuhi anakuja nyumbani kwako, jirani, unaendeleaje? Hata kama huwezi nyanyuka kitandani, ambie jirani, nipo safi. Haleluya! Kwamba jirani, nipo safi. Sitangaze udhaifu wako. Unajua sasa hivi mimi sina pesa. Wengine ndio wanalokiwaga hivyo hivyo, maana sina pesa, sina pesa. Baadaye wanasema hana, ngoja tunamfungia pale pale. Sasa tunamkamatia pale pale, wanaweka mawe, wanakushindilia, weka kifusi, unabaki kwenye lile shimo la kutokuwa na pesa. Funga mikono, asinyanyuke, abaki pale pale, maana pale pale ndipo penye mateso yake. Lakini hauna, lakini unasema ninazo, naomba nisaidie. Sasa hivi kuna zingine tu zimetoka, ila nitakusaidia tu zikija. Kwa sasa hivi tu, yani kwa sasa hivi tu kuna majukumu nimeenda kufanya. Huyo mtu aelewe kwamba huyu mtu ako na hali nzuri ya uchumi, ako na hali mbaya ya uchumi. Wengine hivyo hivyo wanakata tamaa hata ya kukuloga, maana hakuelewi. Amen. Amen. Haleluya. Pata neema ya kuwachanganya maadui zako. Pata neema ya kuwachanganya wabaya wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Jua kungoja muujiza wako. Pata moyo wa subira. Haleluya. Haleluya. Binti moja alikuwa analetwaga kanisani akibebwa, alikuwa ameparalyze, alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha sita, ameacha masomo, mambo yake yamemwendea vibaya, analetwaga. Sasa wale wanamleta kwa kanisa hawakuwa wanasali, wanamleta wanamweka kwenye kiti, wanaondoka. Siku moja wanamwaishaga kabla ya ibada kuanza. Sasa anasemaga tu wale wanafuta viti kwa kanisa, Mungu nisaidie siku moja na mimi nisimame nifanye usafi kwa kanisa, nifute viti kama wenzangu, na mimi nisimame nifute viti kama wenzangu. Siku moja wakamwaisha wale wanaofanya kazi ya usafi ya kufuta viti hawakuwa wamefika, siku hiyo wamechelewa. Ghafla akasema, Mungu nitie nguvu na mimi nifanye ile kazi wanafanyaga wale wahudumu wa kusafisha viti ili ibada ianze. Kilichotokea ni nini? Mungu akamtia nguvu, watu wanafika, anafanya usafi kwa kanisa, anafuta viti, amepona, yuko mzima.